Bwana Yesu asifiwe. Ya baada ya mtoto wa Mbarikiwa kuona siku nyingi zinakwenda na baba yake hachiwi, basi ametoa waraka huu kwenye serikali ya Jamhuri wa Tanzania ya kwamba nadhani tupo kwenye maumivu makali, watoto wake kutokuwa na baba yetu ambaye tumemzoea kumwona kwa faraja, lakini pia hata kwa uwepo wake ulikuwa ni sababu ya sisi kuendelea mbele zaidi. Lakini niseme ya kwamba Tanzania na uongozi wote ambao mpo juu ya mamlaka aina yoyote ile, ni wakati ambapo sasa mvua za mafuriko ni kama zimekuwa na uharibifu mkubwa. Sasa ifike mahali tuweze kuwa tunajua kwamba chanzo ni nini. Maisha ya kuishi mkiwa mnajaribu, kila mtu anajaribu hasa kusimama kwenye upande wa haki na kujaribu sana kuisimamia haki hiyo, basi ndiye mnayemwataki na kutaka kumwangamiza. Mimi niseme ya kwamba uongozi na serikali ya awamu hii jichunguzeni sana. Tunasikia taarifa ya kwamba Manyara leo watu wamefariki wengi kwa sababu ya mafuriko ya mvua, na kipande kikubwa cha nyumba zote zimeanguka, lakini likabaki kanisa tu. Sasa ni mambo ambayo wakati mwingine mnaweza mkachukulia easy au mkachukulia kawaida kwamba hivi ni vitu vya kawaida ambavyo aidha vinatabiriwa na watabiri wenu wa hali ya hewa, lakini ifike mahali mjiulize ya kwamba Tanzania iliyokuwa nchi ambayo Mungu kipande kikubwa kaibariki kwa vitu vingi na amejaribu kuonesha kwamba ni kama nchi ambayo kwa anaipenda, lakini kwa sababu ya kukeuka na kujaribu kuhofisha watu wanaosimama kwa upande wa haki, basi ninaamini ya kwamba aidha adhabu yake na kwa namna ambavyo alitaka kuzirisha kwamba kilio cha wenye haki kimemfikia kinaweza kikatokea kwenye nchi ya Tanzania. Uongozi wa awamu hii, Mbarikiwa Mwakipesile, baba yangu hajakosa kosa lolote lile. Tumejaribu kuuliza wanaye na kutaka kujua kwamba kakosa nini, lakini bado ni kama hamtoi ufumbuzi wa aina yoyote na kutaka kumwachia. Kesi yake ambayo ilisemekana ya kwamba ana tuhuma hii ilikuwa na mzamana, lakini bado hamkuweza kumpa nafasi ya kuweza kujitetea, aidha kumwekea mzamana aweze kuwa raiani moja, mtu ambaye alifungwa moja kwa moja. Mimi niseme ya kwamba maneno ya Doto Biteko ikiwa yatakuwa ni kweli kuyathibitisha na kuyaprove ya kwamba yana umaana ndani yake, nahitaji mimi mwana wa mtoto Mbarikiwa kuona baba akisikilizwa kwa kesi ambayo alishikwa nayo ama aliyoshtakiwa nayo, lakini otherwise ama nje na hapo sitaweza kuamini maneno hayo, tajua kwamba eza zilikuwa ni propaganda tu. Sasa niseme ya kwamba baada ya kuona muda mwingi unaenda, rufaa inazungushwa, babangu atoki, basi niwaambie kwamba serikali mtaumia, mtaumia. Ninyi si wasemaji wa mwisho wa maisha ya mwanadamu. Mungu alimuumba mwanadamu kwa thamani kubwa. Hakuna kiumbe kingine ambacho Mungu alikiumba kwa thamani kubwa nje na mtu au mwanadamu. Lakini kitendo cha kumshikilia na kuweza hasa kumpeleka na kumweka kwenye mahali ambapo hapastahili mtu mwenye haki, hilo ni kosa la jinai ambaye Mungu hakuwahi kunyamaza hata siku moja. Angalieni hizi mvua zinapotokeza uharibifu, endeleeni kuchunguza maisha yenu, lakini pia kujiuzulu kwa Chongolo pia kuangalieni. Mimi niseme ya kwamba Mungu daima hataweza kunyamaza. Najua ya kwamba mamlaka mnazo za kumfanya mtu chochote ambacho mnakitaka, lakini nataka niwaambie jambo moja kwamba Mungu hajawahi kunyamazia mateso na machozi ya watu wenye haki ambao wanamlilia. Na ndio maana katika maandiko anasema kwamba ukigusa jicho la mtu, ukimgusa mtumishi wangu umegusa mboni jicho langu. Yaani kwamba mtu wake ama mtu, kwa sababu Mungu anaumba mwanadamu, alitaka aishi kwenye mfumo wake. Ndio maana anasema kwamba katika Yohana kwamba siwaiti rafiki, lakini nitawaita rafiki kwa sababu mnatenda yale ambayo nimewaagiza, ya kwamba ikiwa mnashika yale ambayo nimewaagiza, ninyi ndio ndugu zangu, ninyi ndio rafiki zangu. Sasa mtu anapoona Mungu ya kwamba huyu mwanadamu kanyoka kwenye njia yake, kashika maandiko yake, kashika mapenzi yake, kashika kitu cha haki, kashika vitu ambavyo vinampresent ama vinamtambulisha, Alafu itokee kwamba yule mtu anataka aumizwe na mtu fulani ambaye ni mwovu, Mungu hawezi akanyamaza. Tanzania na uongozi wote jiangalieni. Mbarikiwa Mwakipesile, baba hana kosa. Kakosa nini? Kwa nini akae muda wote huu? Kakosa nini? Kakosa nini? Na kama kwa sababu ukiangalia kama ni nanilii ni kwa habari ya kujitetea, kulikuwepo, lakini hamkuweza kumpa nafasi hiyo. Ni kwa nini? Lakini kakosa nini? Kama ni usijali amefuatilia mara nyingi sana, lakini mimi niseme ya kwamba mtakuja muumie kabisa, mtakuja muumie Tanzania, mtakuja muumie viongozi wote ambao mpo kwenye nyakati na karne hii. Uongozi na utawala ujiangalieni sana. Kumshikilia Mbarikiwa mpaka wakati huu, anaenda kukamilisha mwezi, anakaribia mwezi sasa, bado yumo mahakamani na jela, hamumwachii tu. Mtu wa haki, mtu wa Mungu aliyesaidia vibaka, aliyesaidia walevi, aliyesaidia wezi, aliyesaidia watu wenye namna nyingi chafu. Kumshikilia mtu huyu hana kosa lolote, hajafanya kosa lolote lile. Mimi nawaambia kwamba mtabaki salama, mtabaki salama. Sasa siku zinaenda tu, tarehe ya rufaa inakuwa inasogezwa mbele, mara imeahirishwa, mara imepangwa hivi. Lakini shida ni nini? Shida yenu ni nini hasa? Shida yenu ni nini hasa? Najua uwezo mnao na mamlaka mnayo, lakini Mungu aliyetaka mtu aishi kwa haki na atamlinda huyu, hataweza kunyamaza. Sasa mimi niseme ya kwamba endeleeni kumshikilia, lakini mtakuja mkumbuke maneno haya, aidha nikiwa hai ama nisipokuwa hai. Lakini ni kama naona kuna jambo ambalo litafanyika kule mbeleni, kwa sababu ikiwa siku zinaenda hamtaki kumwachia, naamini Mungu hataweza kuwasalimisha viongozi ninyi, hataweza kuwasalimisha, hataweza kuwasalimisha, hataweza kuwasalimisha. Yaani msipotubu na kuacha, hataweza kuwasalimisha, hataweza kuwasalimisha. Haiwezekani mtu kanibadilisha mimi hapa ni kijana ambaye aidha nitakiwa kwenye magrupu ambayo ni mabaya, ambao ni drug abuse, ni kwenye magrupu ambayo ni mabaya, ambayo ni ya namna fulani ambazo zinakuwa na mkangajo kwenye upande wa jamii ama zinakuwa sasa kwenye upande wa jamii. Lakini leo nafanya kazi zangu mwenyewe, naishi maisha ambayo ni ya kujitathmini, lakini pia maisha ya haki, maisha kutokumkosea mtu na kufanya kazi zangu na kujihudumia mwenyewe. Lakini si kana kwamba nilizaliwa hivi, yani nimeishia kwa sababu ya kukutana na Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini huyu ndio unamshikilia. Amebadilisha wangapi? Wale wengi airport pale Mbeya kaulizi, watu wengi wamebadilishwa kiwango ambacho hawakupata msaada mahali pengine popote pale. Lakini baada ya kukutana na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile wamebadilishwa, alafu ndiye mnamweka hatiani. Niwaonye sana serikali ya kwamba kwenye muda aliokaa mtaulipa gharama yake, mtalipa gharama zake, lakini Mbarikiwa hajakosa. Ikiwa wako watu wahalifu ambao wanafanya mambo mengi mahalifu, lakini bado wanapewa nafasi ya kujitetea na dhamana, lakini huyu amekosa nini mpaka mshike kiwango hicho? Mimi niseme ya kwamba Mungu aliye juu, anaishi na kuamini mwanadamu kuishi kwa haki, hataweza kuacha salama katika nyakati zenu zote ambazo mtaziishi hapa duniani. Mtaziishi hapa duniani. Niseme ya kwamba tupo duniani tunaishi, lakini Mungu atalipa kisasi. Atalipa kisasi. Naamini kabisa, naamini kabisa hajawahi kuacha machozi ya mwenye haki yakadondoka bure. Amen.